Hiyo Shela naye akafanya nini? Akauawa, akabaki Onan. Yuda akamwinukia Tamari, akamwambia Tamari, unanimalizia sasa, amebaki mmoja na huyu mmoja kwanza bado mdogo, kwa sababu hiyo nenda kwenu ili akuekue. Mungu akamwambia Yuda, Yuda, mimi nafanya ya kwangu kwa majira na nyakati na saa. Majira tayari, nyakati tayari, natafuta saa, na ili saa itimie lazima wewe uzae. Unajua Mungu alichofanya? Akaua mke wa Yuda. Bwana wewe Yuda, unajua kina mama waelewi. Wamama wanasemaga eti wanaume wanakuwaga na wanawake wa ziada, ndio maana mwanaume akifiwa mwezi mmoja ameoa. Sio hivyo. Mwanaume ambaye hajawahiki kuoa anaweza kaishi bila mke hata miaka yake yote, lakini mwanaume akishaoaga baada ya hapo kuishi peke yake ni mtihani. Unaelewa mama mlioko hapa? Ndio nawafundisha hili tuition, baadaye mnipe na nani na tuition fee, tukishuka hapo mbele mnunulie kahawa.
Hata kale kakahawa tu
Kale kakahawa. Sasa Mungu alichofanya akamua mke wa Yuda. Alipoua mke wa Yuda, Yuda akaingia kwenye uhitaji wa mwanamke mpaka analia, ikabidi akimbie mji. Sasa alipokimbia, kumbe kule alikokimbilia Tamari kapata taarifa. Kwa hiyo Tamari alichofanya, jamani, hao wanawake sio wa leo, wanawake ni wajana. Kwa sababu wanawake kama pale Dar es Salaam siku hizi anajichubua, anabadilisha rangi, anabadilisha nyusi, anabadilisha kucha, humtambui.
na meno.
Mi mpaka na meno. Hiyo meno ndo nasikia leo. Mi mke wangu siku ya ndoa nilimkataza, nikamwambia mwiko kupambwa. Nimekupenda nisikute kitu juu yako. Hakuna pambo kwangu. Lakini bwana, ninafundishaga ndoa, nafungisha ndoa. Mpaka nauliza, huyu ni nani? Mimi si ndio fulani mchungaji? Kumbe ni ya zamani haya mambo, kwa sababu leo nisikilize.
Na umewafundisha mazoezi jana ili waingie
Lakini anaingia nauliza huyu ni nani?
ndio wa jana.
Sasa ukiangalia unaweza kusema ni matron, ila sasa amevaa shela. Nisikilize bwana. Tamari akajikwatua akamtokea Yuda. Yuda kupiga jicho akamwambia, binti vipi? Tamari akamwambia safi tangu jana. Yuda akamwambia nina shida. Tamari akamwambia mimi I solve your problems. Akaingia kwa Tamari akalala naye. Alipomaliza Tamari akamwambia malipo. Yuda akamwambia mimi ni msafiri sina kitu. Akamwambia tapiga ukunga. Akamwambia naenda kwa ndugu zangu ni hapo, nitaleta mwanambuzi. Tamari akamwambia rehani. Yuda akavua pete, akachukua na fimbo akamkabidhi nani? Tamari. Bwana wewe. Kumbe hakunaga cha biashara ya hivyo hapo. Yuda kufika pale akasema, jamani, kabla sijaingia kanileteni pete yangu, kwa sababu pete ni muhuri wa mtu, ni kama kidole chako. Kaleteni pete yangu, pelekeni beberu pale. Haraka haraka wakachukua beberu wakapeleka. Kufika pale wanatafuta Tamari. Watu wanawaambia hakuna biashara hiyo hapa, ni patakatifu. Wayahudi hawafanyi hivyo vitu, wewe hamna. Wakatafuta hakuna. Yuda akaona pete si atachonga nyingine huku na huku bwana. Tamari ameconceive. Yuda akapata taarifa na jinsi alivyokuwa hampendi kwa kuwa anamulia watoto, akasema Torati inasemaje? Mawe. Akatuma wakuu wa dini wa kwenda kumua nani? Tamari. Tamari alipofika, alipofikiwa, akasema mimi kufa sikatai, ila nawaomba tambueni hii pete na hii fimbo, nyinyi hamjui aliyewatuma, mwambie atambue, mimi siondoki, niko hapa hapa. Yuda alipopelekewa pete, kutupa jicho hivi kwa sababu inamaanisha yeye na Tamari wote wapigwe mawe. Yuda akasema acheni, msiendelee na jambo hili. Basi mpaka hivi ninavyoongea Yuda na Tamari hawajakutanaga tena, maana Yuda hakufuatilia tena la Tamari lilimuhusu na kuhakikishia huku nyuma. Kumbe Tamari alipata mimba ya watoto mapacha. Siku anazaa mtoto wa kike ametangulia, anaitwa Zera. Mtoto wa kiume anaitwa mbona hataka kunitoka? Wait, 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 wait. Nitamkumbuka.
Tuingie kwenye maandiko.
Ndio. Nitaenda kuangalia tu hapo sasa hivi.
Ni kitabu gani?
Subiri. Anaitwa Perez.
Kichwa changu kilikuwa kinagomaga hesabu.
Peresi.
Perezi. Hakiwezi kukataa hesabu, kikataa na nani na majina na kilazimisha kishike. Sasa Perez anapozaliwa ameng'ang'ania mguu.